Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, Meresha Owiti yuko kwenye upande wa lugha ya ishara. Miujiza ingali inatendeka kwenye ulimwengu huu uliojaa kiza. Sasa basi, mtoto wa miaka 4 aliyepotea siku 4 katika eneo la Gichugu, Kirinyaga Mashariki, amepatikana akiwa hai kwenye shimo lenye kina cha futi 40. Kwa mujibu wa wazazi, mwanao alipotea siku ya Jumatatu alipotoka shuleni. Tobias Chanji na taarifa zaidi kuhusu kisa hiki cha kushtusha.
Wenyeji wa kijiji cha Kiangogo, kaunti ya Kirinyaga, wangali wanajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu, huku akijawa na mseto wa hisia. Hisia za furaha na huzuni baada ya kupatikana kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4 aliyepotea siku 3 zilizopita baada ya kutoka shuleni. Kwa mujibu wa Bernard Mugo, ambaye ni babake mtoto huyu wa kike na anayesomea shule ya msingi ya Kianjiru, alipotea siku ya Jumatatu.
Wakati alifika nyumbani alikuta mama yake hayuko. Hata mimi iko mahali nafanyia kazi mahali mbali, sikukuwa area. Kwa hivyo mama yake wakati alikunja ndiye alienda kwa maneiba mahali katoto kanaendanga, akakaangalia kakakosa. Kwa hivyo ndio sasa aliambia maneiba mtoto wake hapatikani na anjui mahali sasa hapo. Akaangaliwa akaangaliwa akakosa. Sasa kesho yake ndio mimi nilipigiwa simu nikakunja.
Mugo anayefanya kazi ya nyumbani katika kijiji jirani cha Kavuti alipigwa simu na mkewe kuhusiana na kupotea kwa mwanao. Wenyeji hawa wa kijiji cha Kiangogo na kata ndogo ya Mirishi kwa jumla wamekesha usiku na mchana wakimtafuta mtoto na kufanikiwa kumpata leo hii jioni katika shimo lenye urefu wa futi 40.
Kwa hiyo simo tulipata hakuna hiyo majani haijaondolewa yenye ilikuwa imewekwa juu na miti. Tukaondoa miti. After kuondoa miti tukachungulia tukaona kanguo ya white. Huyo kazini yangu akaniambia, "We uone ile ni kitu?" Nikamwambia, "Sioni kitu, mimi nasikia kisungusungu. Wacha turushe kamawe tuone kama tutasikia kitu." Nikarusha kamawe ya kwanza, nikasikia mtoto amesema, "Mam." Huyo kazini yangu akaniuliza, "Umesikia anje?" Nikamwambia nimesikia kasauti. Tukarusha mawe ingine tukasikia mam, tukaanza kupiga nduru, vijana wawili wakakuja kutusaidia.
Mtoto huyo amepatikana akiwa na majeraha machache na wakazi wanadai kuwa huenda alitekwa nyara na kutupwa kwenye shimo hilo. Kwa sasa msichana huyu mdogo amelazwa katika hospitali ya Kianyaga ambapo anaendelea kupata matibabu, huku wito ukitolewa kwa polisi kufanya uchunguzi wa kina. Tobias Chanji, KTN News.
Naam.